Ni muhimu endapo itatumika vizuri. Lakini pia ni sekta ambayo imekuwa na changamoto kwa miaka mingi. Changamoto moja za wenyewe kwa wenyewe, kupigana vijembe na kutopendana. Mkikutana nasema sisi taoa, lakini mkipeana mgongo tunasema yule Akram, yule Webster, yule Talali, mnaanza kuleta vita, vita ambayo inaathiri kukua kwa sekta hiyo. Lakini changamoto nyingine ni mahusiano kati yenu nyinyi na TAWA na wizara. Kwa bahati nzuri mahusiano haya yanaratibiwa na sheria na kanuni. Kwa hiyo tutajitahidi kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri kuzingatia hizo sheria, kanuni na taratibu. Na pale ambapo zitakuwa zinatubana sana au hazileti tija, ndio maana tumeunda ile kamati, mje mtushauri. Kama ni kufanya mabadiliko ya sheria tufanye, kama kufanya mabadiliko ya kanuni tufanye, kwa lengo la kuleta ustawi katika sekta hiyo. Niwashukuru kwa kuja wote ambao mmekuja leo. Hii ilikuwa ni public hearing baada ya mnada wa sita wa kielektroniki. Tulipata malalamiko na manunguniko kimaandishi na mengine kwa mdomo. Tukasema yote tusiyapuuze, tukutane, tusikilize pande zote, afu baadaye tutolee maamuzi. Kitendo hiki kinaleta tija kwenye sekta ya utalii, lakini hili ni darasa wote tumejifunza hapa leo vitu mbalimbali, hakuna ambaye ametoka tupu hapa. Tumejifunza kimoja au viwili au vitatu, na hilo kwangu mimi ndio lengo kubwa zaidi. Hakuna mtu ambaye amekamilika na anajua kila kitu. Ukishafikia stage ukasema bwana, mimi kwenye uwindaji ndio bingwa, ujue umekwisha, kwa sababu hautakubali kujifunza, hautakubali kupokea jambo jipya. Na hakuna profession ambayo ni static. Profession zote ni dynamic, zinabadilika. Jambo unalolijua wewe leo silo hilo utakalokuwa kesho, na pengine unalolijua hili wewe unajua kitu ambacho ni falsafa ya mwaka 1970. Leo tuko kwenye karne tofauti, mambo yamebadilika. Kwa hiyo kujifunza ni kitu muhimu sana, lakini pia ni muhimu kukubali mabadiliko. Ni muhimu kukubali mabadiliko. Mabadiliko ni sehemu ya maisha, yawe mabaya yawe mazuri, ni sehemu ya maisha. Lazima. Mnada huu umeleta shoku kidogo. Kuna wengine wamepoteza, wengine wamepata. Waliopoteza wale hawezi kufurahia, lakini kupoteza ndio utaratibu wa mnada. Lazima wapya waje, wengine watoke hivi, wengine wafanye hivi. Huo ndio utaratibu wa mnada. Tunachotaka tuangalie, kila anayepata apate kwa mjibu wa sheria na taratibu, kila anayekosa akose kwa mjibu wa sheria na taratibu, ili maisha yaweze kuendelea. Kwa leo tumesikiliza hizi changamoto nne kwa uwazi kabisa, kila mtu akiruhusiwa kuhudhuria kama ambavyo utaratibu wetu upo na vyombo vya habari vikiwepo hapa pia. Tunategemea tarehe 16 mwezi wa pili, yani Jumatano ijayo, tutakutana hapa kutolea maamuzi ya kimaandishi juu ya hizi changamoto zote, na kila upande unaohusika utapata nakala yake ya maamuzi hayo tayari yamechapishwa. Tunabidi tufanye kazi usiku na mchana, kwa sababu hii ni biashara, hatutaki kupoteza muda. Mtatuomba msamaha wote mliohusika kwenye hii, Ambao hamjapata barua, asingeweza kutoa barua mpaka kusikiliza huko kwanza. Baada ya hapo ndo tutajua kwamba upate barua au usipate barua, na kama usipate barua nini kinafuata? Tunarudia mnada au tunampa mshindi wa pili? Hayo tutayajua Jumatano tarehe 16 mwezi wa pili hapa. Kwa hiyo baada ya hapa mimi na wataalamu wangu hatutalala kuhakikisha kwamba tunalikamilisha hili, na litakuwa kwa uwazi kabisa, kwa manufaa ya nchi, kwa manufaa ya sekta, lakini kwa manufaa ya washiriki wa mnada huu ambao tungependa kuendelea nao kuwa katika minada mingine. Lakini la mwisho, ila sio kwa udogo, ni kwamba tunategemea mwezi huu wa pili kabla hujaisha tutafloti mnada wa saba. Tutafloti mnada wa saba kwa vile vitalu ambavyo vimesalia. Kwa hiyo kama wewe umekosa kwenye mnada wa sita, usisikitike. Tujipange kwenye mnada wa saba huu, unaweza kupata kitu kizuri. Unaweza kupata kitu kizuri ukashiriki kwa utaratibu wetu ule ule. Niwashukuru sana ndugu zetu wa IGA kwa kuja kushiriki nasi. Uwepo wa IGA unaongeza ubora wa mtandao. Maanake serikali, wataalamu wa serikali wa IT wanashiriki. Wanaongeza confidence kwamba yes, system hii kumbe serikali yote inaiangalia, sio TAWA tu. Serikali yote inaangalia mfumo huu. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tutawaomba kila kwenye minada muweze kushiriki nasi ili tuweze kuweka ubora. Lakini kuna lalamiko ambalo lazima nilitolee maamuzi, maelekezo leo. Dakika za mwisho, yani tulichogundua hapa, dakika 15 za mwisho kila mtu yuko kwenye kompyuta, kwenye simu au chochote kile cha kufanyia mnada. Mwenyekiti hapo amesema hiyo inasababisha jam. Naona kuna wengine hawawezi kubidi ile dakika ya mwisho. Sasa jam hata kule barabarani si ina solution yake. Jamu hii lazima ina solution. Wataalamu wa IT mtupe solution ya hiyo jamu. Tufanye nini kusiwe na jamu dakika ya mwisho? Tuongeze bandwidth au tufanye kitu gani? Tunawategemea wataalamu muweze kutushauri, ili watu wakitaka kukabana koo sekunde zile za mwisho akabane koo vilivyo, kusiwe na hiyo jamu. Kwa hiyo tunategemea kwenye huu mnada wa mwezi wa pili hiyo tatizo liwe limeisha, na najua nyinyi mnaweza. Kama serikali imewaamini kuwakabidhi mifumo hii ya kielektroniki, basi na hilo mnaliweza.